Sema kwa mkono wa Bwana tutatenda makuu. Kwa mkono wa Bwana tutakanyaga watesi wetu. Sema Bwana ndiye anayenisaidia, mwanadamu atanitenda nini? Mwaka 2025 ni Bwana anayenisaidia. Sema mwaka 2025 ni Bwana anayenisaidia, mwanadamu atanitenda nini? Sema Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni wimbo wangu, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngao yangu. Sema Baba ninakushukuru. Sema Baba ninakushukuru. Sema Baba ninakushukuru. Na mtu mmoja apige kelele za shangwe kwa Bwana. Piga kelele za shangwe kwa Bwana, kwa kuwa ni Bwana aliyekutendea mema, kwa kuwa ni Bwana aliyetupa mwaka mpya. Na tumekuja asubuhi ya leo kama familia ya LGDPP kusema Bwana, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye unayetoshea maisha yetu. Paza haleluya, paza haleluya. Sema Bwana unatutoshea. Sema Bwana unatutoshea. Sema 2025 Bwana unatutoshea. Sema Bwana unatutoshea. Sema Bwana unatutoshea. Sema Bwana unatutoshea kwenye kila eneo, unatutoshea, unatutoshea katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na tumekuja siku ya leo kwa ajili ya shukurani mbele za Bwana. Tumekuja siku ya leo kurudisha sifa, kurudisha utukufu kwa ajili ya yale ambayo Bwana ametutendea. Listen to me. Yote tunayoyaona ni mkono wa Bwana. Zote tunazoziona ni fadhili za Bwana. Sio kwa sababu tulikuwa bora kuliko wao, sio kwa sababu tulikuwa wazuri kuliko wao, sio kwa sababu mlikuwa warembo kuliko wao, sio kwa sababu mlikuwa na akili kuliko wao. Listen to me, it is the mercies of God. Ni rehema za Bwana. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwetu, inaonyesha wazi ni package ya wema wa Mungu ulioko ndani yake, ni package ya uzuri wa Mungu ulioko ndani yake. Tunaamini kati ya watu ambao wataona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, wewe utakuwa mmoja wapo. Mwaka 2025 you will carry your own testimony in the name of Jesus. Utabeba ushuhuda wa wema wa Bwana kwenye biashara yako, ushuhuda wa wema wa Bwana kwenye kazi yako, ushuhuda wa wema wa Bwana kwenye familia yako, ushuhuda wa wema wa Bwana kwenye huduma yako, ushuhuda wa wema wa Bwana kwenye kila eneo la maisha yako. You will carry your own testimony. You will carry your own testimonies. Na kuna wengine mtakuwa mnakuwa surprised every day by the hand of God. Mtakuwa mnashangazwa na wema wa Bwana kila siku na kila wakati na kila dakika na kila sekunde. I'm here to tell you, get ready, get ready, get ready. Nasema hivi, Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu wetu. Hajaishia mwaka jana kuwa ni Mungu wa mambo makubwa. Nasema even 2025 ni Mungu wa mambo makubwa kwetu. Nasema Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu wako. Atakuwa Mungu wa biashara yako, atakuwa Mungu wa ofisi yako, atakuwa Mungu wa ndoa yako, atakuwa Mungu wa huduma yako. Tegemea mega mega things, tegemea mega mega things, tegemea greater greater things, tegemea mambo makubwa makubwa kuwa sehemu ya maisha yako. Nasikia kutakuwa na vibe mwakani, mwaka huu kutakuwa na vibe la mambo makubwa. Kama ni Mungu wa mambo makubwa, maanake kutakuwa na vibe kubwa kubwa, kutakuwa na sifa za ukubwa, kutakuwa na praise za ukubwa. Get ready, get ready, get ready. Wewe uliye familia ya LGDPP, keep tuning every day. Useme naomba leo. I want to tell you, tutakuwa tunaomba every day na kutakuwa na mambo ya ajabu every day. Na kama uko tayari kwa ajili ya haya mambo makubwa, nasema Mungu akutendee kama unavyotarajia kwa jina la Yesu. Nasema tena Mungu akutendee kama unavyotarajia kwa jina la Yesu. Mwaka 2025 Bwana atakuonesha njia. Bwana atakuonesha mahali pa ukuu. Bwana atakuonesha mahali nafasi yako ilipo. Hautajipachika mahali kwa kujipendekeza. Nisikie, huu mwaka sio wa kujipendekeza. Ni mwaka ambao Bwana atakufanyia nafasi. Ni mwaka ambao Rehoboth yako itakuwepo.
Maana yake Bwana atakufanyia nafasi kwenye mioyo ya watu. Hautajipendekeza kwa watu ili ueleweke. Hautajipendekeza kwa wanaume ili uolewe. Hautajipendekeza kwenye ofisi ili wakupende. Hautajipendekeza kwenye familia ili wakusifie. I want to tell you, mwaka 2025 Bwana atakufanyia nafasi kila mahali. Everywhere you go, everywhere you go, you have your own space. Nasema you have your own space. You have your own space. Hallelujah. Get ready, get ready for 2025. Mega, mega things, mega, mega miracles, mega, mega opportunities. Get ready, get ready. Hallelujah. Hallelujah. Nasema Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu wetu. Na nasema tena, Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu wetu. Siku ya leo tutakuwa tunashiriki meza ya Bwana kwa sababu safari tulionayo ya siku 365 ni ndefu. Na kwa sababu ni ndefu hatuwezi tukategemea bwabu ambao tutakula kila siku, kitimoto ambacho tutakula kila siku, pilau na vitu rojorojo na vitu vya mafuta, vitu vitamtamu. Hatutategemea sana vitu hivyo, lakini tutategemea sana chakula ambacho kinashuka kutoka juu. Haleluya. Haleluya. Tunategemea chakula kishukacho toka wapi? Toka juu, kwa sababu Bwana ametutendea mema. Siku ya leo tutakuwa na meza ya Bwana. Maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 108 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 108 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, E Mungu, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi, naam kwa utukufu wangu. Amka kinanda, amka kinubi, nitaamka alfajiri. Aha. Amka kinanda, amka kinubi. Mimi sitaendelea kulala wakati kinubi kinapigwa. Mimi sitaendelea kulala wakati kinanda kinapigwa. Anasema nitaamka asubuhi. Nitaamka asubuhi. Listen to me. Weka ratiba yako. Wakati vinanda vya ndege vinapigwa, vinanda vya sauti za watu vinapigwa, wewe usikae kimya. Kila siku asubuhi sema nitaamka asubuhi, nitaamka alfajiri. Daudi anasema wakati vinanda vinapigwa mimi sitakaa kimya. Anasema nitaamka asubuhi, nitaamka alfajiri. Make sure you wake up early in the morning every day. Mstari wa 3 anasema, E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. You know, unapoanzaga kuimba katikati ya watu, Bwana anakupa mataifa. Maandiko yanasema nitakapoanza kukushukuru kati ya watu, anasema nitakuimbia zaburi katikati ya mataifa. Listen to me, unapoanza kumshukuru kila siku, Mungu anakupa wimbo ambao hautaimba nyumbani kwako. Anakupa wimbo wa biashara ambao hautaimba nyumbani kwako. Anakupa ndoa nzuri ambayo hautajisifia tu wewe na ukoo wako. Anakupa kitu ambacho kitakuwa internationally, kitapita maeneo mbalimbali na kacha lalilali. Utaenda mahali mbalimbali na vitu vizuri vizuri. Sema amen. Anasema hautabaki kuwa lokali, utaenda internationally. Pokea hiyo neema this year in the name of Jesus. Receive that grace in this year in the name of Jesus. The more you give thanks to the Lord, maandiko yanasema hivi, utakapokuwa unashukuru kati ya watu, anasema Mungu hatakuacha kimya, atakupa wimbo ambao utaimba kati ya mataifa, atakupa step ambayo utacheza katikati ya mataifa. Paza amen. Mungu sio mchoyo wa fadhila unapomshukuru. Unapomshukuru mara zote ana tabia ya kutuongeza, ana tabia ya kutuzidisha. Anasema hautakuwa mnyonge, hautakuwa na taifa moja tu la Tanzania, hautakuwa na taifa moja tu la Kenya, hautakuwa na taifa moja tu la Uganda. Anasema I will give you another nations, I will open doors for another nations to receive you. I'm here to prophesy to you. Once you are giving thanks to him, Mungu afungue milango ya fursa, afungue milango ya mataifa, afungue milango na kila opportunities ambazo zilikuwa zimefungwa. Mungu akufungulie milango right now. Akufungulie milango right now. Akufungulie opportunities right now. Receive divine opportunities in the name of Jesus.
I receive.
Maandiko yanasema nitakuimbia zaburi kati ya mataifa.
Mara baada ya kushukuru katikati ya jamaa zangu, mara baada ya kupiga makofi katikati ya ndugu zangu, anasema no, you will never stay there. Anasema I will give you another door, and this door will never be among your people, will be international door, will be the door among Gentiles, will be the door among nations. Receive that door in the name of Jesus. Maandiko yanasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Listen to me, kuna malango kodi yake ni moja tu, ni kushukuru. Malango ya mataifa kodi yake ni kushukuru. Once you give thanks to him, give thanks to him, anachokifanya ana open doors, ana open doors, ana open doors, ana open doors. Nasema mwaka huu milango inafunguka, milango inafunguka, inafunguka in the name of Jesus. Paza haleluya, paza haleluya, paza haleluya, paza haleluya, paza haleluya, paza haleluya, haleluya. Mstari wa 4 anasema maana fadhili zako ni kubwa. Huyu kwa sababu ni Mungu wa mambo makubwa, anafanya kwa ukubwa kubwa. Angalia, maana fadhili zako sio ndogo. Usizidogoishe fadhili za Bwana. Usizidogoishe fadhili za Bwana kwenye huduma yako. Usizidogoishe fadhili za Bwana kwenye ndoa yako. Usizidogoishe fadhili za Bwana kwenye kazi yako. Usizidogoishe fadhili za Bwana kwenye ofisi yako. Anasema maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni. Haya, sio ndogo kiasi hicho. Anasema ni kubwa. Anasema ukubwa wake, anasema umefika mbinguni. Maana anapozungumza mbinguni, maana yake you cannot contain it. Fadhili za Bwana, they cannot be contained. Mercies of the Lord cannot be contained in the space, cannot be contained in the earth. Anasema zina extend mpaka mbinguni. Wangapi wananielewa ninachoongea? I don't know if you understand what I'm saying. Maandiko yanasema maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Mungu atakutendea kwa uaminifu. Nasema Mungu atakutendea kwa wingi wa fadhili zake. Paza haleluya, paza haleluya. Mstari wa 5 anasema e Mungu utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. E Mungu utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Paza haleluya, paza haleluya, paza haleluya, paza haleluya. Mungu atatukuzwa mwaka huu kwenye maisha yako. Atatukuzwa mwaka huu kwenye biashara yako. Atatukuzwa mwaka huu kwenye ndoa yako. Atatukuzwa mwaka huu kila mahali ambapo amekuweka. Mwaka huu hautabaki kawaida. Haleluya. Mahali popote pale ambapo unatufuatilia right now, kwa sababu siku ya leo tutakuwa tunashiriki meza ya Bwana. Na kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Kwa sababu we need the energy. We need to refresh our strength. Tunahitaji kuongeza nguvu ndani yetu kwenda next level kwa ajili ya mwaka mzima. Remember, tutakuwa kwenye madhabahu hii kuomba tena kwa mwaka mwingine tena kila siku. Na kwa mwaka huu Mungu ametupa neema, tutaomba Jumatatu mpaka Jumapili. So get ready for greater and mighty things. Uwe tayari kwa ajili ya mambo makubwa, mambo ya ajabu. So mwaka huu tutakuwa tuna uwezo wa kuomba kila siku. Hatutakuwa tumepumzika labda siku moja Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. No, tutaomba mwaka mzima kwa siku 365. That's why tumeanza siku ya leo. Paza imani kama unanielewa. Na kwa sababu kuomba sio kitu kidogo na sio kitu cha kawaida, tunahitaji strength. Na ili tuweze kupata nguvu tunahitaji chakula. Na kwa neema ya Mungu siku ya leo tutashiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni kwa ajili yako wewe mfuatiliaji wa LGDPP, ili maisha yako yasibaki kawaida. Popote pale ulipo, angalia, je, una mkate nyumbani, kuna juisi au una soda, kinywaji chochote ulicho nacho, chukua hicho, weka kwenye kikombe. Chukua kama ni mkate, chukua hata mkate mmoja. Kama ni usichukue mikate mingi, chukua mkate mmoja. Kuna mwingine unaweza ukawa nyumbani ukachukua kopo la juisi kubwa, alafu ukachukua na mkate umejaa. Kuna dadangu mmoja huwa anapenda sana mikate. Kwa hiyo ukimwambia kwamba ufungue, anaweza akachukua mkate mfuko mzima. So make sure Unachukua angalau mkate mmoja, sio mkate mmoja mkubwa, kale kadogo kamoja. Amen. Na chukua kinywaji chako weka kwenye kikombe angalau kidogo, then tutaenda kushiriki meza ya Bwana pamoja. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Listen to me, every moment tunaposhiriki meza ya Bwana, kuna njia zetu zinasafishwa, kuna mambo yetu ambayo yalikuwa mbele yetu yanawekwa sawa. Na asubuhi ya leo nataka nikwambie, unaposhiriki meza ya Bwana kuna jambo jipya Mungu anafanya kwako, kuna kitu kipya ambacho Mungu anafanya kwako. LGDPP imekuwa baraka, sio Tanzania tu, sio hapa Afrika tu, hata kwa maelfu ya watu ambao wanatoka nje. Na tunamwamini kabisa Mungu kwa mwaka 2025 kwenda kwenye viwango vingine vya kimataifa, kugusa mataifa mengi duniani. Na kwa njia hiyo we need strength. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Tunatarajia mwaka 2025 Mungu akafanye mambo makubwa kwenye huduma za watu, kwenye familia za watu, kwenye kazi za watu, kwenye ofisi za watu. Tunatamani kupitia madhabahu hii watu wengi wakaponywe na kufunguliwa na kuwekwa huru. And because of that we know we cannot do it by ourselves. Hatuwezi tukafanya kwa nguvu zetu, hatuwezi tukaenda kwa nguvu zetu. Maandiko yanazungumza kuhusu Elia. Maandiko yanasema Elia akaenda kwa nguvu ya chakula na maji aliyokunywa. I'm here to tell you, kila wakati tunaposhiriki meza ya Bwana, Mungu anatupa kwenda kwa nguvu ya chakula hicho, anatupa neema ya kwenda kwa nguvu ya chakula hicho. So make sure mahali popote pale ulipo, you take this service very serious. Chukulia ibada hii kimaalum kabisa ya kwamba sio ibada ya kawaida. Paza amen. Paza amen. Unaposhiriki meza ya Bwana, chochote ambacho kilikuwa kinakufanya uchoke, usiweze kuomba, kilikuwa kinakufanya uchoke, usiweze kuendelea, hicho leo kitaanguka katika jina la Yesu. Madhabahu zozote ambazo zilikuwa zinakudhoofisha, madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, madhabahu za giza, madhabahu ambazo zilikuwa zinakufanya usiombe, uwe weary, uwe tired, hizo madhabahu leo zinavunjika kwa jina la Yesu ali hai. Pokea nguvu mpya unapoenda kushiriki meza ya Bwana katika jina la Yesu. Vifundo vyako vya miguu vikatiwe nguvu katika jina la Yesu. Mikono yako ikatiwe nguvu katika jina la Yesu. Chochote kilichoko ndani yako, utu wako wa ndani ukauishwe tena katika jina la Yesu. Mwaka 2024 inawezekana ulichoka, ulikata tamaa, uliona kabisa ya kwamba huwezi, lakini mwaka 2025 unapokea kuwezeshwa. Unapokea kuwezeshwa. Unapokea kuwezeshwa. Unapokea kuwezeshwa. Mafuta mapya yanakuwa juu yako. Mafuta mapya ya kuomba yanakuwa juu yako. Mafuta mapya ya kufunga yanakuwa juu yako. Mafuta mapya ya kuamka kila alfajiri yanakuwa juu yako. Mafuta mapya ya kutembea na nguvu za Mungu yanakuwa juu yako. Mafuta mapya ya kuproduce matokeo kila siku yanakuwa juu yako. Receive fresh anointing in the name of Jesus. Receive fresh anointing in the name of Jesus. Receive fresh anointing in the name of Jesus. Fresh anointing to pray. Fresh anointing to fast. Fresh anointing to intercede. Fresh anointing to cry before the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive that grace to pray. Receive the spirit to pray. Receive the spirit to pray. Receive the spirit to fast. In the name of Jesus. Kila wakati unapoomba unapokea nguvu mpya.
Unapokea nguvu mpya. Nasema utapiga mbio wala utachoka, utakwenda kwa miguu wala utaizimia, utapaa kwa juu kwa mbawa kama tai katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu utapaa kwa mbawa kama tai katika jina la Yesu. Utaenda juu ya kila matatizo, utaenda juu ya kila mlima, utaenda juu ya kila mlima, na kila mahali penye bonde utapasawazisha. Mkono wa Bwana utaenda pamoja na wewe. Mkono wa Bwana utakutangulia mbele yako, utakuwa nyuma yako, utakuwa upande upande, utakuwa kila mahali. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana anakuambatanisha na jamaa ya waombao, jamaa ya watu wanaomtafuta Bwana, jamaa ya watu wenye nguvu, jamaa ya watu hodari. Sawa na neno la Bwana, utakuwa mtu hodari na utatenda makuu. Utakuwa mtu hodari na utatenda makuu. Maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Nasema utakuwa hodari katika jina la Yesu, kwa sababu utakuwa unamuomba Mungu kila siku. Utamjua Mungu unayemuomba, utamuelewa Mungu unayemuomba, utamfahamu Mungu unayemuomba. Hautakuwa dhaifu in the name of Jesus. Hautakuwa dhaifu in the name of Jesus. Nguvu za Bwana zitakuwa ndani yako. You pray more than before. You fast more than before. You cry before the Lord more than before. In the name of Jesus, the energy to pray is coming on you. The stamina to pray is coming on you. The stamina to fast is coming on you. You become a fasting machine. A tool that produces answers in the name of Jesus. A instrument that is producing result in the name of Jesus. Hautakuwa chombo cha kawaida, utakuwa chombo kinachoomba na chombo kinachotoa majibu, chombo kinachobeba majibu, majibu juu ya taifa, majibu juu ya kanisa, majibu juu ya ofisi, majibu juu ya ndoa za watu. In the name of Jesus, receive that grace. Receive that grace. Receive that energy. Receive that energy. I prophesy new energy, new levels, new wine, new spirit. In the name of Jesus. Roho yako inawishwa, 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 unawishwa kwa upya. You receive new strength. You receive new strength, new strength in the name of Jesus. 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 Strength is on you. Nguvu ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako. In the name of Jesus. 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 Neema ya Bwana inakaa juu yako, inakaa juu yako. Kupitia meza ya Bwana unayoenda kushiriki siku ya leo, maisha yako yanabadilika jumla, yanabadilika jumla. Mwili wako umenyamazishwa, hautakuwa tena unasikia magonjwa, wala hautaugua, wala hautaugua. Kwa nguvu ya meza ya Bwana mwili wako unapokea upya ndani yako. Elia alipokula chakula na kinywaji cha malaika, maandiko yanasema akaenda kwa nguvu ya chakula hicho kwa siku 40. Elia hakujua maji, Elia hakujua chakula. Elijah become an immortal person. Nasema hivi, hautaugua katika jina la Yesu. Nasema hautaumwa katika jina la Yesu. Siku 366 zinalazimishwa kuhakikisha wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Vidonge sio fungu lako, hospitali sio fungu lako. In the name of Jesus. Ajali sio fungu lako. Mwaka huu hautaugua, hautakufa, hautakufa, hautakatizwa, maisha yako hayatakatizwa. In the name of Jesus. Hakuna mfupa utakaovunjika mwilini mwako, hakuna kidole kitakachovunjika mwilini mwako, hakuna kiungo cha mwili wako kitakachokuwa na udhaifu. In the name of Jesus, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Mauti haina nguvu kwako, mauti haina nguvu kwako, mauti haina nguvu kwako, ajali haina nguvu kwako, ajali haina nguvu kwako, ajali haina nguvu kwako. Maandiko yanasema siku ambapo Yesu atakuja, anasema mauti haitakuwa na nguvu juu ya watu ili watu wateseke. Kumbe kuna wakati mauti inaweza ikanyamazishwa. Siku ya leo nasema mauti haina nguvu kwako. Mauti inanyamazishwa, haitakuweza. Mauti ya biashara inanyamazishwa, haitakuweza. Mauti kwenye biashara, kwenye ofisi inanyamazishwa. Mauti ya kwenye ndoa inanyamazishwa, haitakuweza. Hakuna chochote kwenye maisha yako ambacho shetani atakipiga na kukiweza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the grace. Ipokee hiyo neema. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Paza amen. Kwa sauti kubwa paza amen. Kwa sauti kubwa paza amen. Paza amen.
Paza amen. Januari yako itakuwa na nguvu. Februari yako itakuwa na nguvu. Mwezi wa tatu utakuwa na nguvu. Mwezi wa nne utakuwa na nguvu. Mwezi wa tano utakuwa na nguvu. Mwezi wa sita utakuwa na nguvu. Mwezi wa saba utakuwa na nguvu. Mwezi wa nane utakuwa na nguvu. Mwezi wa tisa utakuwa na nguvu. Mwezi wa 10 utakuwa na nguvu. Mwezi wa 11 utakuwa na nguvu. Mwezi wa 12 utakuwa na nguvu. Mwezi wa 12 utakuwa na nguvu. Katika jina la Yesu Kristo. Kila Jumatatu ya mwaka huu imebarikiwa. Kila Jumanne ya mwaka huu imebarikiwa. Kila Jumatano ya mwaka huu imebarikiwa. Kila Alhamisi ya mwaka huu imebarikiwa. Kila Ijumaa ya mwaka huu imebarikiwa. Kila Jumamosi ya mwaka huu imebarikiwa. Kila Jumapili ya mwaka huu imebarikiwa. You are loaded with the blessings of the Lord. You are loaded with the blessings of the Lord. Kila lisaa la mwaka huu limebarikiwa. Lisaa la kwanza, lisaa la pili, lisaa la tatu, lisaa la nne, lisaa la tano, lisaa la sita, lisaa la saba, lisaa la nane, lisaa la tisa, lisaa la 10, lisaa la 11, lisaa la 12, lisaa la 13, lisaa la 14, lisaa la 15, lisaa la 16, lisaa la 17, lisaa la 18, lisaa la 19, lisaa la 20, lisaa la 21, lisaa la 22, lisaa la 23, lisaa la 24. Kila dakika ya mwaka huu imebarikiwa. Dakika ya kwanza mpaka ya 60 ya kila lisaa imebarikiwa. Dakika ya kwanza mpaka ya 60 imebarikiwa. Kila sekunde imebarikiwa. Sekunde ya kwanza mpaka ya 60 imebarikiwa. In the name of Jesus. Mwaka huu ni wa kwako. Kila mwezi ni wa kwako. Kila siku ni ya kwako. Kila wiki ni ya kwako. Kila siku ni ya kwako. Kila lisaa ni la kwako. Kila dakika ni ya kwako. Kila sekunde ni ya kwako. Tunamiliki kila kitu katika jina la Yesu. Tunaenda mbele ya muda. Tutaishi mbele ya muda. Matokeo yetu yatauzidi muda. Yatakuwa mbele ya muda. Tutakuwa na matokeo yanayozidi umri. Matokeo makubwa kuliko dakika, kuliko masaa, kuliko siku, kuliko wiki, kuliko mwezi. Vitu ambavyo ulipaswa kufanya ndani ya miezi 3 utafanya ndani ya siku moja. Vitu ambavyo ulipaswa kufanya ndani ya miezi 6 utafanya ndani ya wiki moja. Vitu ambavyo ulipaswa kufanya ndani ya mwaka mzima utafanya ndani ya mwezi mmoja. Matokeo yako yatakuwa ni shocking impact. Yatakuwa ni shocking result. In the name of Jesus. Kila kitu unachokifanya kitawashangaza watu. Kwa sababu Mungu wa mambo makubwa atakuwa fungu lako. Kwa sababu Mungu wa mambo makubwa atakuwa fungu lako. Utafanya mambo yanayokimbia muda, yanayokwepa kwenda na muda, mambo ambayo yatakuwa mbele ya muda, mambo ambayo yatakuwa mbele ya muda. Watu wakikuangalia watasema uko mbele ya wakati. Wanasema uko mbele ya wakati. In the name of Jesus, receive that grace. Unaposhiriki meza ya Bwana, maisha yako yamebarikiwa katika jina la Yesu. Basi wakati unaweza ukala mkate wako na ukanywa kinywaji chako katika jina la Yesu. Mkate na kinywaji chako vimebarikiwa. Shiriki katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Nguvu ziko ndani yetu, amen. Nasema nguvu ziko ndani yetu, paza amen. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Adonai asante kwa sababu ya neema na nguvu mpya ndani yangu. Asante kwa neema na nguvu mpya, uwezo mpya. Asante Adonai, asante Elohim, asante Elishadai, asante. Marabashata rabade rapakata yanda rabasia reskabrata yandeleba ruskaba ramama yata raba. Piga makofi na upaze sauti ya shukrani. Rapariaduska brateka ezakaparadaba elaparada yata yabada ramata yabaradush lakabrada bayaraba manderebasa. Katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Bwana. Paza amen.